Habari kwa mara nyingine tena, karibuni katika chaneli yangu iitwayo Hadithi Zetu, ili tuweze kuendelea na kile tulichokianza. Kabla tujaendelea mbele, niwakumbushe mara ya mwisho tuliishia pale ambapo Shedrack alimpeleka baba yake Sidrat nyumbani kwao baada ya kukutana naye njiani akiwa amelewa. Kabla tujaanza, niwakumbushe msisahau kusubscribe katika chaneli yangu iitwayo Hadithi Zetu ili tuweze kuwa pamoja mpaka mwisho wa hadithi hii. Tuendelee pale tulipoishia. Mara ya mwisho tunakumbuka Shedrack alifika kwao Sidrat akagonga mlango. Sidrat alimfungulia mlango na kumkaribisha ndani. Sidrat alifungua mlango na kukutana na taswira ya Shedrack akiwa kaambatana na baba yake mzazi. Kiufupi alichoka sana baada ya kumuona akiwa kalewa. Alimkaribisha Shedrack ndani kisha akauliza, "Shedi, umemtoa wapi huyu mzee? Hakika ataniua kwa presha siku moja." Sidrat alilalamika, mdogo wake akamwonea huruma. "Dada, hutokufa. Kiufupi mpaka hapo ulipofikia tumejitahidi sana kumvumilia. Usimkatie tamaa, sawa dada yangu?" Sofia alimpapasa nyuma ya mgongo wake na hapo Sidrat alitulia na kumwangalia Shedrack. "Asante sana Shedrack. Bila shaka usaidizi wako sijui hata ingekuwaje hapa." Sidrat alimwambia Shedrack aliyekuwa akimalizia kumlaza baba Sidrat kwenye sofa. Kisha akakaa sawa na kumkubalia shukrani yake. "Usijali, hata hivyo sisi ni binadamu, tunaishi kwa kutegemeana. Ndio maana leo kwangu ilikuwa lazima nimsaidie mjomba hapa, hata kama sio baba yangu, bado ni baba kwa kunizidi umri." Sidrat alifurahishwa na majibu yake, kisha aliendelea kuandaa chakula mezani ambacho alileta moja kwa moja na kumkaribisha Shedrack pamoja na mdogo wake Sofia. "Karibu chakula." Shedrack alitamani kukataa, lakini Sidrat alimpa onyo kwa ishara ya kiganja chake. Hivyo Shedrack akakosa namna. "Kwani ulikuwa unawahi sehemu gani mpaka ukapita mitaa yetu ya Uswahilini mida hii?" Shedrack alihisi aibu. Kiufupi alikuwa akija hapo hapo, maana alimisi kumuona. Nilikuwa napita pita tu. Usijali, hata hivyo nitaenda. Bila shaka utaenda, lakini mpaka ule kwanza. Bila hivyo utakuwa ukijisumbua Shedrack. Shedrack alitulia na kupatiwa chakula na Sidrat. Wakati huo huo Shedrack alipata nafasi ya kumuuliza swali. "Hivi unaweza ukaniambia kwa nini baba yako ni mlevi kiasi hiki? Na hali hii ya ulevi mmezaliwa mkamkuta hivi ama?" "Hapana Shedrack. Hakika baba yetu hapo kabla alikuwa baba anayetupenda na kujituma sana. Hata sielewi kwa nini ameishia kuwa hivi. Nakumbuka vyema mama alipokuwa hai, baba alipenda kufurahi zaidi na familia yake. Lakini baada ya mama kufariki tukiwa wadogo sana, baba yetu alitubadilikia. Kiufupi naweza sema alishindwa kuipokea taarifa ya mama kufariki mpaka leo hii. Kwani kuna wakati baba akilewa huwa analia sana akimuita mama. Kiufupi huwa anajisikia vibaya sana, lakini nitafanya nini? Hakuna njia ya kumweka sawa." Shedrack alisikitishwa sana na historia ya baba yake Sidrat. Mwisho akajiuliza, hivi huwa inatokea mmoja anafariki na kumwacha mwenzie ulimwenguni? Na awezekana mtu asikubaliane na matokeo? Hapana, hapana, bila shaka hawezi kumruhusu Sidrat aondoke kwenye mboni za macho yake. Baada ya kupata chakula, Sidrat alitoa vyombo na kwenda kuosha. Wakati huo usiku ulizidi kuchanganya, na hapo Shedrack aliaga kuondoka. Sidrat hakumzuia mara hii, isipokuwa tu alijisikia kumsindikiza. Shedrack alijuta kuja na gari kwani alitamani kuutumia muda huu akiwa na Sidrat. Alianza kutembea akidai gari yake ilipata hitilafu njiani, hivyo apewe hifadhi ya gari yake. Kesho yake atakuja fundi amrekebishie. Nina hofu kwani hapa si tu kama hatujawahi kumiliki gari, lakini bado hata pikipiki hatujawahi kuimiliki. Shedrack alitabasamu na kumwambia, "Usijali, ipo siku utapata vitu vyote hivyo." Sidrat alicheka kwani alihisi ni mzaa. "Sawa, naomba unisindikize kidogo, yaani katika matembezi."
Sidrat hakukataa zaidi, alimuomba Sofia awe makini na ulinzi wa hapo nyumbani, huku akiichungulia gari ya watu wahuni wasijepita na chochote. Shedrack alitabasamu baada ya kusikia hivyo, ila ukweli kabisa moyoni mwake hakuwa na mpango wa kuiacha hiyo gari hapo. Hatimaye waliongozana njiani huku wakipiga stori mbalimbali. Bahati mbaya akiwa anatembea, kuna watu wawili, msichana na mvulana wadogo wadogo walikuwa wakikimbizana. Bahati mbaya akiwa anatembea, kuna watu wawili, msichana na mvulana mdogo walikuwa wakikimbizana. Kando yao waliwaparamia. Ilibaki kidogo Sidrat adondoke. Shedrack haraka aliwahi kumdaka Sidrat. Shedrack haraka aliwahi kumdaka Sidrat ambaye alitulia na kumuuliza juu ya usalama wake. Nipo salama. Nipo salama Shedi, hata usiwaze. Shedrack alitazama mbele akaona kulikuwa na uwanja mkubwa mkubwa sana ambao ulivutia umakini, na hapo akamwonyesha Sidrat huku akimhoji. Kutakuwa na tatizo iwapo tutakaa katika uwanja huo? Tafadhali sana, naomba unikubalie. Sidrat alitabasamu. Uwanja huo bila shaka mwisho ni saa 1 watu kuondoka hapo na kurejea makwao ama kwenye shughuli zao baada ya kumaliza mazoezi. Oho, ila mi naomba tukakae pale, yaani tucheze mpira wa tenisi hivi sasa. Sidrat alishtuka na kumwangalia Shedrack. Unatafuta matatizo wewe? Kiufupi nina matatizo mengi sana Shedrack. Sitaki tena matatizo mengine. Shedrack alijikuta akimkumbatia muda huo na Sidrat akatulia kimya. Baada ya utulivu wa muda mrefu, Shedrack aliweza kuinua uso wa Sidrat na kumwambia, Sidrat, naomba unisamehe sana, lakini ukweli ni kwamba moyo wangu umeshindwa kustahimili. Sidrat alibaki kimya kwa muda kadhaa kisha akamwangalia Shedrack kwa mara nyingine. Sidi, samahani, sikuombe unijibu kwa sasa, isipokuwa nimejisikia tu kukwambia kile ambacho moyo wangu umenituma nifanye. Sidi alikosa usemi na kuamua kubaki kimya tena. Ukweli hapa panatufaa sana, na kuahidi kuanzia kesho tutakuja majira ya usiku ili kuongea na kutoa kila aina ya dukuduku moyoni mwetu, na hapa utakuwa na uhuru wa kunijibu, aidha unikatae ama unikubali. Shedrack aliinamisha uso wake na kumbusu Sidrat midomo yake. Leo ilikuwa ajabu sana. Hakuwa hata amempa jibu iwapo kamkubalia au la, lakini tayari alimbusu. Sidrat alijikuta akichanganyikiwa, huku Shedrack akiwaza utamu wa aina yake. Baada ya kutumia dakika kadhaa kwa busu tu, hatimaye Shedrack alimwachia Sidrat aliyehisi labda midomo yao iliganda. Samahani, naomba nirudi na gari yangu. Hapo ndo Sidrat alielewa nia ya Shedrack. Kumbe alihitaji tu wasaa kukaa naye wakati huo. Kiufupi alihisi kutabasamu ndani yake, ila hakuonyesha waziwazi kwamba amefurahishwa na kitendo hicho. Baada ya Shedrack kurejea, hapo alichukua gari yake na kuondoka. Hakika usiku huo ulikuwa usiku mrefu na uliopambwa na maua na ladha ya manukato kwa Sidrat. Hata yeye pia alikuwa tayari amempenda Shedrack. Sema hakuwa na njia wala mbinu za kumfikia ili kusudi afunguke upendo wake kwa Shedrack. Hata hivyo yeye ni mwanamke, haikuwa rahisi kwake kufunguka mbele ya Shedrack. Kitu pekee alichowaza ni namna ambavyo alikumbatiwa siku ya kwanza amemuona. Alinusurika kuangukiwa na majola ya vitambaa na Shedrack alimkinga kuwa amewahi kumpa shukrani. Lakini bado leo tena Shedrack kamuokoa kwa kumkumbatia ili asipalamiwe na wale vijana wawili wa kike na wa kiume. Na mbaya zaidi alimwacha na alama moyoni. Ni namna ambavyo Shedrack alimbusu kwa muda mrefu sana. Hii ilimtia aibu, akajikuta akiuvuta mto kitandani na akaulalia kwa aibu. Alijikuta akimpenda Shedrack moja kwa moja. Upande wa Shedrack ndo ilikuwa patashika. Yaani ni kwamba alimisi sana Sidrat. Haswa alipoikumbuka busu aliyompiga na kumwambia asimpe jibu lake siku hiyo. Basi bana, Shedrack akaona hapana, acha ampigie simu. Sidrat akiwa kalala usingizi wake mtamu, Ghafla simu yake ikaita. Alipokea baada ya kuangalia namba ya mpigaji. Alikuwa tayari amesevu muda mrefu tu, lakini mara kwa mara Shedrack alipenda kumtembelea na sio kumpigia simu. Siku hiyo ndo ilikuwa siku pekee ambayo alipigiwa na Shedrack. Halo, sauti laini kutoka kwa Sidrat ilisikika kwenye sikio la Shedrack. Alijikuta akishusha pumzi zake na kuuliza, umeamua kunywa mayai ili unichanganye zaidi, si ndio? Sidrat alitabasamu na kumjibu, hapana, nimelazimika kutumia sauti hii ili usiote ndoto mbaya. Shedrack alitabasamu na kuhisi raha moyoni mwake. Hapo ndo wakati ambao aliweza kumwambia, nilitaka tu nikutakia usiku mwema. Sidrat alitabasamu na kumtakia usiku mwema pia. Na huo ndo ulikuwa mwanzo wa mapenzi yao. Hakukuwa na sababu ya Sidrat kurejesha jibu kwa Shedrack, kwani Shedrack alielewa moja kwa moja kwamba naye anapendwa pia. Msikilizaji, unahisi nini kitafuata baada ya hapo? Tayari tumeweza kuona Shedrack na Sidrat wamekuwa na ukaribu na tayari kila mtu kaonyesha jinsi anavyomkubali mwenzake. Nikusii tu usiwache kuongozana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hadithi hii ili tuweze kujua nini kilijiri. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi hadithi hii itakapotoka. Ulikuwa nami mwandishi na msimulizi wako katika hadithi hii itwayo Wait for Me, Sumaiya Mwendo.